Kwa majina naitwa Mhandisi Kundo Andrea Mathew, ni mbunge wa jimbo la Bariadi na naibu waziri wa maji. Niko katika kitongoji cha Ng'hulo katika kijiji cha Nkololo na kata yetu ya Nkololo, tarafa ya Nkololo, katika jimbo letu la Bariadi kwa ajili ya kutimiza haki yangu ya kikatiba ya kujiandikisha katika daftari la makazi. Kujiandikisha katika daftari hili linanipa sifa ya kuweza kuja kuchagua kiongozi wa kitongoji na kiongozi wa serikali ya kijiji ambaye atatuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Uchaguzi wa serikali za mitaa unaenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 ambapo viongozi mbalimbali wataomba kuchaguliwa na wananchi na wataweza kuuza sera zao, na sisi viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi na wao watauza sera zao, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kuchagua viongozi ambao wanatokana na ilani safi kabisa ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo inatuletea sera ambazo zinatekelezeka. Kikubwa kama unavyoona katika eneo hili la Ng'hulo, upande wa kitongoji hiki, wananchi wanaendelea kujitokeza, lakini pia mimi kama mbunge nimeendelea kutumia fursa hii kuwahamasisha wananchi kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri siku hizi mbili zilizobaki, kwa sababu leo tarehe 19, lakini kesho tarehe 20 ambapo ndio ukomo wa zoezi hili. Lakini vile vile tumekuwa na changamoto mbili tatu, kwa sababu zoezi hili limekuja baada ya kuwepo kwa zoezi la kuboresha taarifa zetu kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Daftari hili linatokana na usimamizi wa Tume ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo taarifa hizo ambazo zimeboreshwa zitaenda kutumika kwa ajili ya uchaguzi wa diwani, mbunge na rais hapo mwakani. Lakini vile vile kwa sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa na daftari jingine ambalo lilikuwa la kuboresha taarifa za wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa baada ya michakato hatua hizo mbili, sisi sasa tuko katika zoezi la kujiandikisha katika daftari la mkaazi ili upate sifa ya kumchagua mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji, na kwa upande wa mjini mwenyekiti wa mtaa. Maana yake ni kwamba tumetumia nguvu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaelewa hili, kutofautisha kati ya daftari la kudumu la mpiga kura na daftari la mkaazi. Daftari la kudumu la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi ambao unasimamiwa na Tume ya Uchaguzi, lakini daftari la mkaazi ni kutokana na uchaguzi wa serikali za mitaa inayosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo haya ni mazoezi mawili tofauti, kwa sababu unaweza ukawa umejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ambapo linakupa sifa ya kwenda kupiga kura mwakani, lakini kuna daftari hili usipojiandikisha hutoweza kushiriki kwenye zoezi la kuchagua mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo tumetumia fursa hii, tumejaribu kuhimiza mapadri, tumehimiza mapasta kutumia makanisa kuhakikisha kwamba wananchi wanakumbushwa kutumia haki yao ya kikatiba kuhakikisha kwamba basi muda utakapofika wasiwe sehemu ya malalamiko ya kwamba kiongozi huyu aliyechaguliwa hana sifa. Na ili ukapate kiongozi ambaye ana sifa unazozitaka ni lazima ujiandikishe ili ukamchague unayedhani kwamba atakuwa anatufaa kwa kipindi cha miaka 5. Na upande wa Nkololo na upande wa Bariadi nimefurahishwa sana na kuhamasika kwa wananchi. Hakika wanabariadi wamehamasika na wameona faida, na shauku yao ni kuona kwamba wanaenda kushiriki kikamilifu kuchagua kiongozi ambaye wataenda kuwasaidia madiwani wetu, wataenda kumsaidia mbunge wetu, kikubwa zaidi watakaoenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza majukumu yake. Na sisi wanabariadi tuna jambo letu kubwa sana ambalo linatokana na fedha nyingi sana ambazo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuzileta kwa wananchi wa jimbo la Bariadi. Na hapa Nkololo kama unavyoona kuna lami, kuna maji, kuna vitu vingi, kuna taa za barabarani ambazo hazikuwepo. Haya ni mapenzi makubwa sana ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kata yetu ya Nkololo na kwa jimbo letu la Bariadi. Sisi tutaendelea kuhamasika na kujiunga na Watanzania wote walioko nchini kote kuhakikisha kwamba tunaenda kuweka Alama zetu kwa kuchagua viongozi ambao watakuwa na sifa za kuendana na viongozi wetu wa kitaifa ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwapongeza, lakini kuwaomba wale ambao bado hawajakamilisha, tuna siku ya leo na siku ya kesho, tutumie siku hizi mbili kuhakikisha kwamba tunaweka alama ya kuchagua kiongozi. Huwezi ukaweka alama bila kuwa umejisajili katika daftari la mkazi. Ni lazima ujiandikishe ili utambulike. Siku utakapokuja kupiga kura, jina lako utalikuta pale, na baada ya hapo basi utaruhusiwa kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye atakuwa kiongozi wako kwa kipindi cha miaka 5. Nawashukuruni sana.